Wote tunajua jana Haji Manara aliongea na waandishi wa habari na kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na klabu yake ya Simba Sports, lakini kubwa akizungumza kuhusiana na namna ambavyo ameondoka Simba na kueleza kwamba amefanya kazi kwa muda mrefu pasipo kupewa mkataba, lakini akimtuhumu CEO wa sasa Barbara Gonzalez kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamesababisha yeye kuondoka, kwamba hamkubali. Lakini kitu kingine amezungumza kwamba Barbara wanamuonea wivu na umaarufu wake. So baada ya hayo yote kusambaa mitandaoni, Barbara alitumia ukurasa wake wa Twitter kuandika tweet ambayo inaonekana kama ilikuwa inalenga kujibu yale ambayo yamezungumzwa na Manara. Barbara aliandika tweet ya kiufupi sana na kuandika kwa lugha ya Kiingereza ambayo inasomeka: "When you have a chance to seek revenge, forgive." Wakati una nafasi ya kulipiza kisasi, basi wewe samehe. Hii inaashiria kwamba inawezekana Barbara naye angekuwa na nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari angezungumza mengi, lakini kwa sababu amechagua kusamehe na kukaa kimya na asingependa kuzungumza chochote kwa mujibu wa tweet hii. Hii ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Mwelondo. Kaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram kwa jina hilo hilo. Pia usahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com.